Ndugu mtazamaji, hapa tuko katika viwanja vya chuo cha usafirishaji NIT,
Masikitiko makubwa sana. Tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa kwa sababu Akwilina amefariki akiwa katika jitihada zake za kujikwamua kupitia elimu.
na sasa anazungumza Waziri wa Elimu Bi Joyce Ndalichako.
Kama ambavyo ameeleza msemaji wa familia, binti huyu alikuwa ni binti ambaye alikuwa amejipambanua ili kuhakikisha kwamba anatumia vipaji vyote alivyopewa na Mwenyezi Mungu kusoma kwa bidii, na mauti yake amemkuta akiwa anatekeleza majukumu yake ya kielimu, kwa kuwa alikuwa anatoka hapa kwenda Bagamoyo kupeleka barua yake kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo.
Wakati akiendelea kuzungumza, wanafunzi walivamia wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe wa kumtaka Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kujiuzulu pamoja na IGP Simon Sirro.
Kwa kweli tumesikitika sana, na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameguswa sana na msiba huo pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu.
Katika msiba huu maelfu kwa maelfu ya watu
Kwa hiyo tunaungana na familia katika kipindi hiki kigumu cha kumwombea mpendwa wetu Akwilina ili Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
walijitokeza kumwaga ndugu yao au mwanafunzi wa chuo cha NIT.
Tunapenda kutoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wote na Watanzania wote kwa ujumla ambao wameguswa na kifo cha Akwilina Akwilini.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya chuo cha usafirishaji NIT, Nicholas Gilead wa NMTV.
Tunaomba sote kwa pamoja tuungane katika kipindi hiki kigumu kuifariji familia na kuiombea kwa Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kumpumzisha binti yao, lakini pia katika kukabiliana na pengo ambalo Akwilina atakuwa ameliacha katika familia. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa NIT kwa namna ambavyo ameshughulikia msiba huu tangu umejitokeza, lakini nawashukuru kwa dhati serikali ya wanafunzi wa NIT na uongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu kwa ujumla. Hakika mmeonyesha mshikamano mkubwa